Hii ni Akida Online TV. Mimi ni Bela Mwamuzi, tupo katika mitaa mbalimbali. Kitu ambacho kimetusukuma siku ya leo kwenda kuzungumza yale kimpira ni taarifa ambayo tumeipokea sasa bwana, katika mchezo wa nusu fainali kati ya Simba na Stellenbosch kutoka kule South Africa. Sasa baada ya mchezo wa Simba Sports Club na Al Masry kutamatika, tulipata tamko kutoka kwenye serikali kwamba kuzuia ama kufungia uwanja Benjamin Mkapa kuto fanyika shughuli yoyote mpaka pale utapokuwa umeandaliwa kwa vizuri, watupa taarifa. Hivyo basi mchezo wa nusu fainali kati ya Simba Sports Club na Stellenbosch kutoka kule Afrika Kusini umepangwa bwana kupigwa kule katika visiwa vya Zanzibar. Leo tunazo mambo mengi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba sasa, au pia vile pia kupata wadau mbalimbali wa michezo kuhusiana bwana mpango mzima ambao Simba ataruka kule kule visiwani Zanzibar kwenda kucheza mchezo wake ya nusu fainali kati yake na Stellenbosch kutoka kule Afrika Kusini. Mambo yalikuwa ni mengi, habari zilikuwa ni nyingi, na sisi tukaona ina haja tusukume tuingie katikati ya mji, tukutane na mashabiki, tukutane na michezo, watupe mawazo yao bwana, imekuwaje? Bwana, wako tayari Simba kupaa kule kwenda Zanzibar ama itakuwa vipi? Sasa bwana, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi, kama vile watu wanahofia vile uwanja wa Zanzibar. Sasa bwana, sisi kama Akida Online TV tuko mtaani kwako hivi sasa, tukipenda kuwashuhudia bwana, kwenda kuwasikiliza mmoja kati ya wadau, mashabiki wa Simba na mashabiki wengine wakienda kuzungumzia mchezo wa nusu fainali ambao utapigwa kule visiwani Zanzibar. Kaa hapo hapo wewe mtazamaji wangu upate kuwasikiliza yale ya kimichezo kutoka mtaani hivi sasa. Bwana, mimi nakuleta sasa, nakuleta mtaani hivi sasa bwana, kwenda kuyasikia yale ya kimichezo. Sasa bwana, tuko mtaani kwako hivi sasa, upate kuwashuhudia bwana mashabiki wa Simba wanasemaje kuhusiana bwana mchezo wa nusu fainali kati ya Simba na Stellenbosch. Bwana, hapa naye mshabiki nguli kabisa. Sasa bwana, utaja majina yako sasa, utatuelezea bwana. So unajua mchongo mzima bwana, Simba anacheza nusu fainali tarehe 20. Sasa bwana, na mechi imepelekwa visiwani Zanzibar. Sasa bwana, baada ya mchezo wa Al Masry na Simba kutamatika, tukapata tamko kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufungia uwanja wa Benjamin Mkapa. Ila je, unaweza kuniambia kwa ufupi, je, kitu gani kimepelekea uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa?
Uwanja umejaa maji, mvua inyesha ya kutosha. Kwa hiyo tuna imani game inayofuata Afrika Kusini Simba iweze kuchomoka. Simba achomoke, lazima afungwe. Vyovyote vile Simba anakufa yani. Nje na ndani anakufa.
Wewe unaamini kwamba bado visiwani Zanzibar Simba achomoki?
Achomoke hata kidogo.
Kitu gani ambacho kinakupa nguvu kusema bwana mnyama achomoki?
Game ya kwanza Waarabu walikuwa wamechoka kabisa, wamedeboleka Waarabu wamechoka kabisa. Hii game ya pili na Afrika Kusini tuliwacheki mwanzo mwisho game zao mbili. Wako vizuri kiubora zaidi ya Waarabu. Waarabu kwa mna kitu kabisa. Ila Afrika Kusini hao ni wazuri kuliko Waarabu.
Kwa kiwango cha Simba Sports Club sasa bado hauwezi kusema kwamba kwa kiwango kile cha Simba anaweza kuleta kombe hapa.
Ni ndoto za Linacha hizo. Simba iweze kuchomoka hata kidogo, anapigwa nje ndani.
Mshabiki wa timu gani wewe?
Ni mshabiki wa Yanga, ni maarufu Majola mjini hapa, mtoto wa mjini.
Wow, huyu bwana ni mshabiki wa Yanga Africani, anasema bwana Simba chomoki bwana, mechi ya tarehe 20 pale visiwani Zanzibar. Sasa bwana anakuambia bwana Simba chomoki, yeye ni mshabiki wa Yanga Africani. Ili aenda kusogezea bwana mshabiki mwingine wa mnyama wa Simba, au sio bwana? Yes sir. Bwana hapa naye mshabiki wa Simba Sports Club Wanyaruja. Sasa bwana, kwanza bwana tunapongeza sasa kwa kitukio ambao wamelifanya pale katika viwanja vya Benjamin Mkapa baada ya kuondoa Al Masry. Sasa bwana mpaka bwana ametinga hatua nusu fainali, atakutana na Stellenbosch kutoka kule Afrika Kusini. Kwa hiyo basi bwana tunaye mshabiki wa Simba sasa bwana. Bwana kwanza hongera.
Bwana ubaya ubwela, ninashukuru sana timu yangu ya Simba. Kwanza naipa pongezi sana kwa sababu sasa hivi tulikuwa tunaishia robo fainali, lakini sasa hivi tumefika nusu. Yaani nafurahi sana, na furaha kubwa sana. Naamini kabisa kombe lazima ndio kombe tunaenda kulichukua. Tunawakilisha Afrika. Bendera yetu ni
Kwa hiyo bwana unaamini kabisa kwamba utaenda kulichukua, si ndio?
Hapo na mimi nalichukua bila shida.
Bwana, sasa kitendo cha serikali sasa bwana kutoa taarifa kuzuia uwanja Benjamin Mkapa kutofanyika mchezo wowote wa mashindano sasa bwana, na mchezo wenu bwana kutangazwa kupeleka kule visiwani Zanzibar, sasa ni Amani Complex. Je, unaona itakuwa imewaathiri kiasi gani kama mashabiki wa Simba?
Yani mimi naweza nikasema hivi, yani mtu kama unajiamini kwenye mpira, yani hata kama uende ukachezee wapi, umeona inatakiwa ujiamini tu. Umeona mimi nimeona sio mbaya sana Pamoja nayo labda wenzangu wao wenzetu wameingia labda joto, lakini mi naona ni sawa tu, kwa sababu mpira sehemu yote unacheza, na kama una viwango pia sehemu yote unajiamini kucheza.
Mnasema kwamba uwanja ni mdogo, watu 20,000 ni uwanja, watu mashabiki ni wachache sana. Kwa hiyo afu vile vile mnaamini kwamba uwanja Benjamin Mkapa ndio sehemu yenu ya machinjio. Kwa kupeleka mechi bwana kule Zanzibar, mnaona kabisa ameshaingia kigugumizi hivi kwa baadhi ya mashabiki wa Simba. Unaambiaje mashabiki wako wa Simba hivi sasa ambao wanakutazama kupitia Akida Online TV?
Yaani washabiki wangu kwanza wasiwe na wasiwasi washabiki wenzangu, kwa sababu sisi tunajiamini. Sehemu yote tutacheza mpira kama mpira unapochezwa, muda wote tunacheza mpira, wala maneno sijui kuchinjia wa Mkapa, kuna kitu kama hicho. Mpira utachezwa na tunaamini kabisa ushindi utakuja kwetu, kombe litakuja kwetu.
Wapinzani wako bwana Stellenbosch kutoka Afrika Kusini wamefurahia kitendo cha mechi yenu kuhamishwa Benjamin Mkapa, unaichukuliaje hilo?
Mimi nimeona ni safi kabisa. Hawa wanaosema sijui wamechukia au wamefurahia, mimi naona
Wapinzani wako kwa South Africa wamefurahia kitendo cha mechi kuhamishwa Benjamin Mkapa, wamefurahia kinoma noma
wamefurahi. Ni kweli, ni lazima hata mimi pia nimefurahi. Nimefurahi sana hata mimi.
kupeleka mechi Zanzibar.
Nimefurahi.
Kwa nini wakati wewe kwa Mkapa hatoki mtu? Kwa nini unafurahia mechi kutochezwa pale jijini Dar es Salaam Benjamin Mkapa, alafu unafurahia vipi wakati unasema kwamba kwa Mkapa hakutoki mtu bwana?
Yaani mimi najiamini kabisa kwamba mpira sehemu yote sisi tunacheza. Kwa sababu mimi kwanza wachezaji wangu wana viwango vikubwa. Wakina Mpanzu ndio maana nasemaje hakuna beki wa kumkaba Mpanzu kwa nani yoyote. Wala msio na wasiwasi na mpira tutacheza sehemu yoyote tutakao pangwa, sehemu yoyote tunacheza.
Bwana, huyu ni mshabiki wa Simba anasema ubaya ubwela popote kambi. Sasa bwana hana hofu kabisa bwana, ana uwanja wa New Amaan Complex sasa kwenye mechi yao tarehe 20 kati yeye na Stellenbosch ya Afrika Kusini. Kama ulivyosikiliza sasa bwana, lakini naye mshabiki wa Da Young African sasa bwana, Da Young African bwana, kwa uchache tu sasa bwana, kwa uchache tutakupa nafasi, kutakupa maswali kwa uchache. Tunakuja na mada sasa iko mezani. Tazama kamera pale sasa bwana, kwa uchache kabisa sasa bwana. Umesikia serikali imetoa tamko kufungia, kuzuia uwanja Benjamin Mkapa kutofanyika mchezo wowote. Na mchezo wa tarehe 20 kati ya Simba na Stellenbosch kutoka Afrika Kusini, mchezo wa nusu fainali ya kwanza utapigwa kule New Amaan Complex Zanzibar. Sasa bwana, je, wewe kama mshabiki unaona kwamba Simba wameathirika kiasi gani?
Wameathirika kiasi kikubwa kwa sababu baadhi ya mashabiki hawataenda kufika Zanzibar.
Baadhi ya mashabiki watafika Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwa upande wa matokeo, je, watapata matokeo tarehe 20?
Kwa upande wangu mimi Simba atafungwa bao 3.
Simba atafungwa?
Bao 3.
Sauti ya kusikia Simba atafungwa bao ngapi?
Simba atafungwa bao 3 na uje uniulize hapa baada ya mchezo.
Bwana, huyu ni mshabiki wa Da Young Africana akwambia Simba atakufa bao 3. Sasa bwana, Simba atakufa bao 3 sasa bwana, lakini hayo yote ni mambo ya mashabiki sasa bwana. Vile vile bwana, bado nikusogeze pia kwa moja kati ya mshabiki bwana. Sasa bwana, mshabiki nguli.
Habari, ndio mimi.
Kweli? Kweli?
Yanga Afrika.
Yanga Afrika, hebu jitambulishe kwa sababu jina lako afu.
Mimi naitwa Asmani Mabegi, nauza mabegi.
Asmani Mabegi.
Osman Mabegi wa Yanga Afrika.
Mshabiki unazungumziaje mechi ya Simba Sports Club kuhamishwa kupelekwa visiwani Zanzibar baada ya serikali kufungia uwanja Benjamin Mkapa kwamba unaendelea na matengenezo? Wewe je, unaona kwamba Simba mashabiki wao wameathirika kiasi gani mechi kupelekwa kule?
Simba nahisi kama amependelewa tu, maana Zanzibar kama nyumbani.
Wamependelewa.
Wamependelewa tu.
Sasa mashabiki wa Simba wao wanalalamika, yani wamejaa hofu.
Ushazoea pale kuchinja mbuzi, Zanzibar atachinja mbuzi. Mwamposa Zanzibar hawezi kwenda Mwamposa.
Watu wanaenda na chopa babu, mabosa sasa anaenda bwana Mwamposa bwana.
Kule kitabu kipo kule kulogeki. Simba ushaanza kuloga hapa kuchinja mbuzi. Kule atachinja wapi mbuzi? Kule atachinja wapi mbuzi? Kule atachinja mbuzi. Wazee wa Simba na uwanjani siku tatu. Kule atachinja mbuzi. Hamna kuchinja mbuzi kule.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba? Unawaambia nini mashabiki kuelekea mchezo huo?
Wategemee tu kufungwa Zanzibar kule, kwa sababu masuala kuchinja mbuzi hayapo.
Wategemea kufungwa
Bao 2 au 3 lazima atakula mnyama.
bao 2 au bao 3.
Au 3 lazima ale.
Ale mnyama.
Atafungwa.
Wanakutazama sasa mashabiki wa Simba. Hebu zungumza nao mashabiki wa Simba.
Watafungwa goli 3.
Kule hamna mbuzi.
Bwana bwana, kuna mshabiki wa Simba hapa, kuna mshabiki wa Simba.
Oya, mimi Simba kindakindaki wewe.
Oh, hebu njoo njoo njoo, wewe Simba kitakita, mimi nakutaka bwanangu. Au sio bwanangu, kwa kutulia.
Ya.
Bwana, serikali wameufungia uwanja Benjamin Mkapa kutochezeka sasa bwana mchezo wote sasa bwana, na mchezo wa nusu fainali kati ya Simba na Stellenbosch ya Afrika Kusini sasa bwana unapigwa kule New Amaan Complex Zanzibar.
Ndio.
Je, kwa kupelekwa mechi hiyo unaona kama mashabiki wa Simba wameathirika kiasi gani?
Sisi hatujaathirika. Sisi tunataka tulete ubingwa Tanzania. Kwa sababu hii ni timu ambayo inaongoza kwa kufika fainali, robo fainali, tumefika mara kibao, sasa tumeingia nusu fainali. Sasa kama tumeingia nusu fainali, tunataka tulete kikombe Tanzania ili Watanzania watujue sisi ni nani. Sisi ndo Simba.
Lakini kitendo mwanangu cha kuhamisha uwanja, naona mashabiki wenu na wengi wa wapenzi wa kitendo. Vipi unawazungumzaje mashabiki wako wachache ambao wapendi mchezo kupigwa kule Zanzibar?
Sasa kwa sababu ambayo iliyopelekea kwenda kule kwa sababu ya uwanja inakuwa kitu tofauti, lakini kule pia tunawaua wao wa South Africa, tunakuchukua nusu nao fainali, nusu fainali na kutokana nao kwao, alafu mchezo wa dabi ya Yanga na Simba kule kule tunawaumiza.
Lakini upinzani wako Stellenbosch Afrika Kusini wamefurahia kinoma noma kwa kitendo kile cha kuhamisha uwanja wa yaani wapinzani wako wanacheza nao wamefurahia sana yaani mechi kupelekwa Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Je, hiyo haikushtusha kuogopeshi hiyo?
Hainiogopeshi kidogo kwa sababu mimi nawajua, nishacheza nao sana, ninawajua, nishapiga goli 5, sawa eh? Na wao pia washanifunga, lakini mimi nawajua hawawezi kunifanya chochote.
Haifai chochote.
Hawezi kunifanya.
Unatuahidi kwamba utaondoka na ushindi wa goli ngapi siku hiyo?
Siku hiyo goli 3-0.
3-0.
3-0.
Wazungumza basi na mashabiki wa Yanga Afrika ambao wanakuzungumzia hivi sasa. Hebu waambie wapinzani wako wa Yanga, unawaambia nini?
Nawaambia hivi, wakae mkaavyo, mtaongelea, lakini mwisho wa siku mnakaa goli 3-0.
Rudia tena.
Goli 3-0.
Hajakusikia, rudia tena.
Oya, unakumbuka yule msanii mmoja anaitwa Juma Nature. Juma Nature alisemaga 3-0. 3-0.
3.
Bila.
Kwa majina yako nani hivi?
Kwa majina yangu mimi sasa yuko anaitwa Kini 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 Kini. Imeisha hiyo.
Shukrani sana. Tutamsikiliza bwana mmoja kati ya mashabiki wa Simba Sports Club. Huyo hapa anayo kusema. Jina lako?
Bwana, kwa majina naitwa Mohamed January Msangale, alimaarufu ananiita Kingi Mchina Mweusi.
King Mchina Mweusi.
Yes.
Mshabiki wa Simba Sports Club.
Sana sana.
Mshabiki kweli?
Mshabiki na kadi ya shabiki ninayo pia, ile ya CRDB.
Kadi ya shabiki una.
Ya CRDB ile Visa kadi ya Simba ile ya CRDB ninayo.
Bwana wamesikia?
Onyeshe ili ujue kabisa.
Bwana hebu onyeshe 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 onyeshe. Onyeshe onyeshe. Onyeshe. Bwana tumekutana na chuma hiki hapa yani. Yeye hataki kuongea maneno mengi, anataka atuonyeshe kabisa bwana. Sasa bwana shuhudieni bwana kwamba ni hao watu ambao wanajazaga uwanja hawa. Sasa bwana wanajazaga uwanja. Na mimi bwana ngoja niketi kwa pembeni hapa. Ninashuhudia bwana eh. Onyeshe onyeshe.
Mimi usione kama natania. Hii hapa.
Bwana umeiona hiyo? Bwana umeiona onekana bwana. Bwana juzi tutoa taarifa bwana, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa taarifa kupitia Wizara ya Michezo, kupitia kwa msemaji wa serikali ya kuzuia au kufungia kwa muda uwanja Benjamin Mkapa upite matengenezo ambayo yanaenda kufanyika baada ya kuonekana kwamba uwanja hauko vizuri katika eneo la kuchezea. Sasa bwana, hivyo basi mechi ya Simba nusu fainali duru la kwanza imepelekwa kule bana visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Sasa bwana, lakini inaonekana tukio hilo, taarifa hiyo kama vile haijawafurahisha mashabiki wengi wa Simba Sports Club. Maneno yamekuwa ni mengi, uwanja mdogo, watu 20,000 ni wachache sana. Watu wanaamini au wanaamani kwamba ile uwanja Benjamin Mkapa ndio sehemu ya machinjio ya Simba. Je, kwa tukio hilo wewe kwako kama mshabiki wa Simba unazungumziaje?
Mimi ninachokiamini ni kweli kiupande mmoja au mwingine ni kwamba mashabiki kama mashabiki inawaasili kwa sababu walizoea ile ni sehemu ambayo ina mkusanyiko wa mashabiki wengi kwa wakati mmoja. Unatoka karibu watu 60,000 unaenda kwenye watu 20,000. Kuna utofauti hapo. Lakini kwa kusema Simba itaathirika sijui nini, kwangu mimi binafsi brother, Simba ni klabu kubwa na isha set standard yake. Sisi ndio klabu bora Afrika Mashariki na Kati, kwamba tukutane na timu yoyote mi naamini tukiwa Tanzania, kwa sababu Zanzibar na Dar es Salaam utofauti ni viwanja tu, nchi ni ile ile, ushaelewa bwana. Kwa mimi ninachokiamini utofauti mwingine ni kwamba tukule mashabiki wachache huko mashabiki wengi, lakini tukienda watu 20,000 kwa hamasa, kwa kutoa hamasa kubwa, mi naamini wale jamaa wanakufa.
Lakini bwana mpinzani wako Stellenbosch ya Afrika Kusini ambao wanacheza naye nusu fainali, baada ya taarifa hiyo amefurahia sana, amefurahia sana bwana mechi kupelekwa New Amaan Complex. Wewe uogopi
Mimi siogopi. Yaani kwa standard ya Simba, kwanza timu kama hizi ninaona kwangu ni za kawaida. Kimpira kwamba hakuna timu kubwa wala ndogo, lakini kwa level ya Simba, Simba ni swala tu la viongozi, kochi kukaa na wachezaji, kuwajenga kisaikolojia. Mimi naamini wale tu wanapigwa kama ambavyo wangeweza kupigwa Benjamin Mkapa.
kama ilivyopigwa Benjamin?
Mkapa kama anakufa Mwarabu anakufa nani? Kwani sisi tushapata matokeo ndani na nje ya hizi timu. Tushapata matokeo, tushasumbua Al Ahly, mwamba wa Afrika, tushamsumbua ndani na nje. Sasa yani mimi naona mabadiliko ni sasa na kuchukua mechi kuipeleka CCM Kirumba, au Simba ni kianja gani hapa Tanzania atashindwa kushinda? Kwa level ya Simba na wale jamaa, mimi naamini Simba anashinda. Na Simba mwaka huu nachokiamini mimi, Simba analeta kombe.
Analeta kombe.
Analeta kombe nyumbani.
Na wapinzani wako wa Young Africa wanasema kwamba wao tayari washapita huko, ila sasa ili wakubali waletee kombe, inawezekana?
Kwanza Young Africa wao ni klabu ambayo haya mafanikio imepata juzi. Kwa baba wa mpira ndani ya nchi ni Simba. Haya mashindano yameanza long time ago. Na klabu ya kwanza kuwa na sifa kubwa kwenye haya mashindano ni Simba peke yake Tanzania hapa. Kwa Yanga ameingia juzi. Kwa Yanga ni sawa kwenye mashindano, ni sawa na mwanamke tu ambaye amepata mimba kwa muda mrefu, hajawahi kushika mtoto mimba. Sasa kaona ndio ile pale, lakini unaona kaishia wapi? Kacheza fainali kaja na nini? Medali. Sasa sisi tunaleta kombe na tumelikosa kosa miaka hiyo. Ambao wao wanasema halikuwa kombe, lilikuwa kombe gani? Ni lile lile tu, ni utofauti kwamba limebadilika jina. Lakini kwa Simba sio level ya Yanga. Wazungumze wafanyaje? Shughuli wawachie wanaume. Wao ni shughuli ya wanawake, wabaki wanapika nyumbani, watu wachie sisi wenye nyumba brother.
Kwa bwana nyie ndio wenye nyumba bwana.
Sisi ndio wenye nyumba, yani kwenye nchi hii sisi ndio baba wa mpira. Yani Yanga aseme asise. Nikupe sifa kidogo, nikupitishe kwenye sifa kidogo. Klabu ya kwanza kucheza mpira na viatu ni Simba Sports Club. Klabu ya kwanza kucheza mpira na jezi nzuri ni Simba Sports Club. Klabu ya kwanza kuwa na uwanja wa mazoezi wa kwake Tanzania ni Simba Sports Club. Klabu ya kwanza kucheza, naweza kusema vilabu vyote vya Ulaya duniani hapa ni Simba Sports Club. Niulize kwa nini, maana hapo utapata mshangao. Simba kacheza na Sevilla, afu niambie Sevilla kacheza na vilabu vingapi? Yanga kacheza na nani?
Cheza na timu ya Ujerumani ile.
Ujerumani timu gani?
Tuliwashuhudia bwana.
Timu gani sasa haijulikani. Taja vilabu vikubwa.
Anacheza ligi ya Ujerumani.
Ujerumani inaweza kuwa ligi ya mchangani. Sevilla anacheza ligi gani? Kwa hiyo brother, Simba kwa Yanga. Yanga ifikie wakati tu wakubali kwamba sisi ni baba zao kwenye mpira, wao ni mama zetu, watulie tu nyumbani wapike kande, sisi tuendelee kula. Lakini kwa Simba ni level nyingine.
Bwana, unaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao wana hofu? Sasa hebu watoe hofu mashabiki wa Simba, wazungumza nao hivi sasa bwana, waondoe hiyo hofu bwana, mchezo kupeleka kule New Amaan Complex Zanzibar. Kwa kupitia wewe mshabiki wa Simba, wazungumza mashabiki wako wa Simba, watoe hiyo hofu bwana, wana hofu kweli kweli bwana.
Kwanza mashabiki wa Simba wasiwe na hofu ndani ya kwenda Zanzibar. Tushashinda mechi ngapi Zanzibar? Ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nafikiri hamasa tu ya kumuua yule jamaa South Africa, twende tukaujaze uwanja, tushangilie mwanzo mwisho, tuwape hamasa wachezaji na wachezaji wajitume kweli kweli. Yaani wachezaji sasa hivi wajue kwamba kuna watu 20,000 ambao wako siku ile pale uwanjani na kuna Watanzania zaidi ya 20,000 wanaangalia kwamba wao ndio imebaki tegemeo lao. Pale tumeagiza kikosi ambacho ni wanajeshi kinaenda Kongo kupambana ili kikashinde kilete nani kombe hapa na medali. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Zanzibar ubingwa unawezekana na ubingwa unakuja Tanzania bila shida.
Shukrani sana.
Asante sana kaka.
Sawa sawa.